Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, karibuni katika kipindi chetu cha FIQHI ya miamala. Na maana ya miamala ni kutumikiana kama tunavyofahamu msamiati huu wengi kati yetu. Miamala maana yake ni zile harakati za kimaisha ambazo siku zote tunakuwa nazo: ndoa, kuuziana, kukopeshana, uwakala, kuwekeana rehani na vitu vinginevyo vingi. Haya ndo mambo ambayo yanagusa harakati za kimaisha na kijamii, yanaitwa mambo ya kimuamala, miamala, yani kutumikiana. Na lengo la kuanzisha kipindi hiki na kukileta kwenu ndugu zangu Waislamu ni ili kuelewa sheria inasema nini katika miamala mbalimbali. Na kwa vile tunatakiwa tufahamu kwamba sheria ya Uislamu imekamilika na imejitosheleza sheria ya Uislamu katika kila jambo. Katika kila nyanja ya maisha, basi sheria ya Uislamu imeshagusia kikamilifu, na kwa hivyo Muislamu hawezi kukwepa Uislamu, hawezi kuikwepa sheria ya Uislamu katika lolote lile ambalo analigusa. Lolote unalolifanya basi ujue Uislamu tayari umeshasema wewe hilo ulifanye vipi. Kwa hiyo ni vyema kutambua sana sheria ya Uislamu katika mambo ya miamala, na insha Allahu Taala tunatarajia kuieleza miamala mbalimbali. Kwa hiyo tunakuomba ndugu yetu Muislamu uwe mfuatiliaji wa karibu ili kuweza kujua nini Uislamu unasema katika miamala hiyo. Na leo insha Allahu Taala kwa kuanzia, ni vyema tukagusa suala la mauziano, muamala wa kuuziana ambao tunauita albay' au albuyu. Kwa lugha nyepesi huwa tunasema biashara, ambalo nano neno biashara asili yake neno la Kiarabu pia kama wanavyotueleza wataalamu, ambalo asili yake ni albay' wa shira, lakini kwa wataalamu wa Kiswahili wakachukua neno bay' na shira wakatoa ile wau wakasema bay' shira, na baadaye likapatikana hilo biashara moja kwa moja. Lakini maana yake ni kuuza na kununua. Na neno bay' kilugha maana yake ni akhdhu shay wa i'ta'u shay, kuchukua kitu na kutoa kitu vile vile. Kwa hiyo kiufupi tunafahamu nini kuuza na kununua, tunafahamu muamala wa mauziano. Sasa jambo la msingi katika muamala huu wa mauziano ni kutambua nini Uislamu umepanga, kuna masharti gani na mauziano gani hayafai, mauziano yana taratibu zipi, ili chochote tunachokifanya tuwe tunakifanya kwa vile tulivyofundishwa na Uislamu, kwa sababu ndo tunavyotakikana tuishi kwa mujibu wa Uislamu unavyotuelekeza. Na kama tutaishi hivyo, basi tutapata amani na tutapata salama katika hii dunia. Yaani tukitaka maisha rahisi na mazuri, basi tufate utaratibu wa Kiislamu. Kama watu watafata taratibu za Kiislamu katika miamala yao, hawatodhulumiana na kufikishana mpaka mahakamani, wala hawatalalamika kwamba labda mimi nimeonewa hiki hiki. La, watu wataishi kwa salama na hawatofanyiana uadui. Kwa hiyo ni vyema kuzitambua sheria za Uislamu kuhusu miamala na kuzitekeleza. Kwa hiyo leo insha Allah tunaanza na suala la bai'a, mauziano. Suala la mauziano katika Uislamu ni suala lililo sahihi na ambalo ni halali. Na kwa vile mtu huwa anahitaji mali au anahitaji kumiliki kitu kutoka kwa mtu mwingine ambacho yeye hakimiliki. Ikiwa unamiliki pesa utakuwa humiliki bidhaa, na ikiwa unamiliki bidhaa utakuwa humiliki labda pesa ambayo utaihitajia kununua kitu chengine. Kwa hiyo ala kuli hali mtu atakuwa anahitaji kumiliki kitu fulani kutoka kwa mtu mwingine. Sasa njia za kumiliki kile kitu kutoka kwa mtu mwingine, ukiachia kugaiwa, basi ni njia ya kukinunua kile kitu, kukigharamikia, ili yeye apate manufaa na wewe upate manufaa. Sasa haya ndio yanaitwa mauziano, na mauziano ni halali kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Allah amehalalisha mauziano na amekataza riba. Sasa katika suala la kuuza na kununua, suala ambalo kila siku tunalifanya na kila wakati, na ndo muamala tunaofanya kwa wingi zaidi, Wa kuuza na kununua. Wengi katika watu kila siku takriban tunafanya miamala hii. Sasa mambo ya kufahamu katika muamala huu wa mauziano, jambo la kwanza kufahamu nguzo za mauziano, ambazo nguzo za mauziano zipo tatu tu. Katika kuuziana kuna nguzo tatu. Kuna aqid wal maqudu alayhi wasigha. Ndivyo maulama wa fiqh wanavyosema. Kuna kwanza, kuna aqid, yule anayefunga yale makubaliano ya kuuziana. Na hapa kwenye aqid maanake tunampata mnunuzi na muuzaji. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya mauziano, ya biashara ya mauziano hii ni awepo mnunuzi na muuzaji. Na nguzo ya pili ni maqudun alaihi, ambaye ni almabi', kile kinachouzwa. Kwa kuna muuzaji na anayenunua, halafu kuna kile kinachouzwa. Na nguzo ya tatu ni swigha, yani muundo au ule mfumo wenyewe wa yale mauziano. Kwa hiyo haya mambo matatu ndiyo misingi au ndiyo nguzo za mauziano. Kwa hiyo ili mauziano yafanyike lazima kuwepo na swigha, mfumo wa kwamba tujue hapa tayari mauziano yameshafanyika. Na mfumo huu swigha unaweza ukawa wa namna mbili. Unaweza kuna swighatul qawliya na swighatul fi'liya. Swighatul qawliya manake ni kama wewe kwenda ukamwambia mtu nimekuja kununua kitu fulani, kisha ukamwambia nimenunua, na yeye akasema nimekuuzia, au akasema yeye nimekuuzia na wewe ukasema nimenunua. Kwa hiyo ikapata ile ijab, ikapatikana ile ijab na kabul, kwa maana yule mmoja mwenye bidhaa akasema nimekuuzia na yule aliyenunua akasema nimenunua, ikapatikana ijab na kabul. Hii ndio inaitwa swighatu alqauliya. Lakini pia kuna swighatul fi'liya. Swighatul fi'liya ni ipi? Maana yake unakwenda sehemu, unaenda kununua bidhaa, lakini husemi chochote. Unaweza ukenda mathalan, unaenda kununua TV, alafu ukamuuliza TV bei gani, akakwambia 100,000, ukatoa 100,000 ukampa, na yeye akakupa ile TV. Hamjasema ile kwamba nimekuuzia na wewe ukasema nimenunua, lakini ile ni swighatul fi'liya. Pale imeshapita yale mauziano, yameshakubalika, kwa maana tayari mmeshauziana. Kwa hiyo kuna katika muundo huu au mfumo wa kununua na kuuziana utakuwa kuna ima kwa kauli ima kwa kitendo tu moja kwa moja. Kwa hiyo lazima ipatikane swigha ambayo ndo nguzo ya kwanza, na vile vile ipatikane kile kinacho almabii, kinachouzwa chenyewe, na vile vile apatikane huyo mnunuzi na muuzaji. Hizi ndo nguzo, hizi tatu ndo nguzo za kuuziana. Ama kitu chengine cha kufahamu hapa katika mauziano ni jambo la khiari. Kwamba kwenye mauziano kuna khiari. Lakini kabla ya kuligusia hili jambo la khiari, kuna jambo jingine pia lifahamike, jambo la kuweka mashahidi. Jambo la kuweka mashahidi katika mauziano ni jambo ambalo ni sunna na sio jambo la wajib. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani, amesema wa ashhidu idha tabayatum, na wekeni mashahidi pale mnapokuwa mnauziana, mnafanya mauziano, mweke mashahidi. Kwa hiyo mkiweka mashahidi pale mnapokuwa mnauziana, maana yake kuna migogoro inaweza ikaja ikaepukana, yani ikaepushwa. Kuna migogoro ile ya kusema kwamba hakuniuzia au sikumuuzia, hiyo itakuja kuwa ni vigumu sana kutokea, kwa sababu watakuwepo mashahidi ambao walishuhudia yale mauziano. Kwa hiyo suala la kuweka mashahidi ni suala la sunna, na ni sunna. Kwa nini si lazima? Kwa sababu hata Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi alinunua farasi kwa mbedui mmoja, lakini kabla ya kukabidhiwa ile farasi alikuwa anamsubiri Mtume, anamsubiri yule Arabi aje mkabidhi thamani ya yule farasi. Basi kuna masahaba wengine wakawa wanamfuata yule bedui, wanamtaka yule farasi, lakini walikuwa hawajajua kwamba Mtume ameshamnunua. Kwa hiyo kule kutokujua kwamba Mtume kishamnunua inaonyesha wazi kwamba kuweka ushahidi katika masala ya mauziano si jambo la lazima. Na kadhalika kama tunavyoona kwamba maswahaba na matabi'i na wengi waliokuja katika maulama walikuwa wakifanya muamala huu wakiuziana, lakini bila ya kulazimisha kuweka mashahidi. Kwa hiyo kuweka mashahidi katika mauziano ni jambo la sunna na ni vizuri kulifanya ili kuepusha migogoro, mtu asije akasema kwamba hajauza au asije akasema kwamba hajanunua.
Hili ni swala pia nalo muhimu kulifahamu katika mauziano. Jambo jingine kulifahamu katika mauziano ni khiari, kwamba katika mauziano kuna kitu kinaitwa khiari, na khiari katika sheria ya Uislamu zimegawanyika katika makundi takriban manne. Kuna khiari ya mwanzo ambayo inaitwa khiyarul majlis, halafu kuna khiyaru shart, halafu kuna khiari inaitwa khiyarul aib, halafu kuna khiari inaitwa khiyaru tadlis. Sasa ya mwanzo kabisa ambayo ni khiyarul majlis, maanake nini? Maanake khiyarul majlis pale mlipo ambapo ndo mnauziana. Yani mathalan mimi nimekwenda kwenye sehemu inayouzwa magari na nanunua gari. Ule wakati ambao nipo pale kwenye ile sehemu ya magari ndo tunanunua, tunafanyiana yale mauziano, ile ndo majlisi yetu ambayo ndo kikao chetu cha biashara. Kwa hiyo pale mimi nina khiari yangu kukubali ile biashara au kutokukubali. Hata kama naweza nikatanguliza pesa, lakini wakati nipo pale nikawa nimeshampa pesa naye ameshanambia bidhaa hii hapo, lakini wakati bado sijaondoka kwenye ile majlis, na uwezo na na haki ya kumwambia nimeshaghairi, nipe hicho pesa, thamani yangu, pesa yangu, na wewe uchukue bidhaa yako. Na hivi ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume idha tabayaa, watakapouziana watu basi falikulli wahid minhuma idha tabayaa rajulan falikulli wahidi minhuma bilkhiyari ma lam yatafarraqa, watu watakapouziana basi kila mmoja ana khiari wakati bado hawajabagukana, kila mmoja hajaondoka kwenye ile majlis, basi wana khiari mtu ya kukubali yale mauziano au kutokuyakubali, ana khiari hiyo muda ambao hawajabagukana bado. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa khiyarul majlis. Khiyarul majlis maana yake pale tunapouziana katika ile sehemu yetu tunayouziana, na haki wakati sijaondoka na ile bidhaa nikaenda nyumbani, na haki pale ya kukubali au kutokukubali, hata kama utakuwa ushanikabidhi. Na khiari ya pili inaitwa khiyaru shart. Khiyaru sharti maana yake nini? Khiyaru sharti maana yake tunauziana kwa masharti. Masharti gani? Tunauziana alafu unanipa muda wa kuangalia ile bidhaa. Yani unaniuzia TV au unaniuzia simu, halafu naenda kuiangalia simu kwa muda wa siku tatu, au unaweza tukakubaliana naenda kuiangalia kwa siku moja au siku mbili. Kwa hiyo zile siku ambazo umenipa mimi nikaangalie kama nzima au sio nzima, inafanya kazi au haifanyi kazi, kipindi kile ndo na khiari. Kuna khiari kipindi kile ya mimi kuweza kuirejesha ile bidhaa kama nitaigundua labda mbovu au haijaridhisha nikairejesha. Lakini zikipita tu zile siku ambazo tumekubaliana nikakiangalie, zikipita basi yule muuzaji wa ile bidhaa ana haki ya kutokukipokea kile kitu, kwa sababu zile siku ambazo tulizokubaliana au walizokubaliana wa muuzaji na mnunuaji tayari zimeshapita. Kwa hiyo hii inaitwa khiyaru shart. Khiyaru shart maana yake ni ule muda ambao mmepeana kwenda kukiangalia kile kitu ulichokinunua. Unatakikana kama kukirejesha ukirejeshe ndani ya siku zile na usivuke. Na khiari nyingine iliyopo ni khiyarul aib. Khiyarul aib maana yake umenunua kitu halafu kitu kile ukaja ukakigundua kwamba kina dosari, kina aibu, kwa maana hakiko vile ambavyo kipo, labda muuzaji hakuona ile dosari au alisahau kukwambia kwamba hiki kina upungufu fulani. Kwa hiyo ukija ukaigundua ile, hata kama hamjapeana siku, ukija ukaigundua nyumbani kwamba hiki kitu kina dosari fulani, kwamba labda hii simu haingii chaji labda mathalan, au hili jiko halileti moto, ukagundua hilo, una haki ya kumrejeshea yule, una khiari kumrejeshea na akupe thamani yako, au unaweza ukachagua bidhaa nyingine, au unaweza ile ile ukamwambia nipunguzie basi bei, nirudishie baadhi ya thamani, niichukue hii bidhaa. Na vile vile khiari nyingine iliyopo katika mauziano ni khiyaru tadlis. Khiyaru tadlis inalingana kidogo na hii khiyarul aib, lakini ni tofauti. Khiyaru tadlis ni kwamba mtu anakuuzia bidhaa kwa kukutapeli kabisa, yani amekutapeli. Kwa maana mtu anaenda kukuuzia kiwanja ambacho siku ya mvua kinakuwa ni bwawa lenye samaki kabisa.
Sasa unakuja kukinunua kiwanja kile, ikifika mvua unagundua kwamba yule kanitapeli, kusudi amefanya. Au anakuuzia chombo mathalan gari au chombo cha maringi mawili Vespa, alafu ameipamba vizuri kwa rangi nzuri, lakini mle ndani ukaja ukaichukua ile gari ukaenda kuanza kuitumia, unakuta vitu vingi vibovu, vifaa vingi vibovu. Kwa hiyo yule manake alikufanyia tadlis, ubabaishaji, utapeli alikufanyia kwa kukutengenezea mazingira mazuri, kisha kumbe ile bidhaa haifai. Sasa hii inaitwa khiyaru tadlis. Khiyari hii manake yule aliyenunua bidhaa ile ana haki ya kuirejesha bidhaa ile kwa yule ambaye amemuuzia. Ana haki ya kuirejesha hata kama zitakuwa zimepita siku gani ngapi. Kwa maana unaweza ukanunua gari ukaiendesha siku mbili tatu au ukaiendesha mwezi, alafu ukaja ukaona vifaa vyote ni vibovu. Kwa hiyo utakuwa una haki ya kuirejesha ile gari kule ulikoinunua. Kwa hiyo hiki ni kipengele nacho muhimu kukitambua, kipengele cha khiari, na kama tulivyokigawa katika magrupu tofauti tofauti. Katika masala ya kuuziana vile vile kuna jambo jingine muhimu kulitambua, na jambo lenyewe ni masharti ya mauziano. Kwa maana kule kuuziana, kununua ukapeleka fedha, pesa au thamani, akakupa bidhaa, kunakuwa kuna masharti yake. Na miongoni mwa masharti ambayo yanafanya yale mauziano yawe sahihi, sharti la kwanza, kuwepo maridhiano. Yani anayenunua awe radhi, karidhika, na anayeuziwa pia awe karidhika, wote wawe wanaridhiana. Na hivi ndivyo alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha tabayatum, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna bitijaratin illa an takuna tijaratan an taradhin minkum. Anasema Allah, enyi mlioamini, la taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msiliane mali baina yenu kwa njia ya batil, illa an takuna tijaratan an taradhin minkum, isipokuwa iwe kwa biashara ambayo mmeridhiana, biashara ambayo mnunuzi ameridhika na yule muuzaji pia ameridhika. Kwa hiyo katika masharti ya kukubalika na kusihi yale mauziano, sharti la kwanza, mnunuaji na muuzaji wote wawe wana khiari, wana ridhaa, isije ikawa mmoja amelazimishwa. Yani isije ikatokezea mathalan kiongozi au mtu mwenye nguvu akamwambia mtu kwa mnyonge mnyonge, lazima uniuzie hiki kiwanja, lazima uniuzie, hata kama mwenye hataki. Kwa hiyo haya mauziano hayatokubalika. Au lazima uniuzie hiki chombo chako, au lazima uniuzie huyu mnyama wako. Mauziano hayo hayawezi kukubalika, na kwa hivyo muamala huo utakuwa ni batil. Lakini sharti jingine ambalo linatakikana lipatikane katika mauziano kwamba yule anayeuza au kununua awe na ustahiki wa kufanya matumizi. Yani tukisema hivi tunamaanisha yule anayeuza au kununua asije akawa ni mgonjwa wa akili au akawa ni mtoto mdogo sana ambaye bado hajafahamu mambo. Ukiachia hivi vitu vya kawaida ambavyo kiurfu unaweza ukafanya, mfano kama vitu kama biskuti, kuja dukani tu mtoto mdogo akanunua biskuti au akanunua kitu chengine kama mpira wa kuchezea, vitu vingine, hii inakubalika kwa sababu ni vitu ambavyo vipo ndani ya urfu na mtoto anaweza kutumwa au chakula, vitu vya kawaida. Na mgonjwa wa akili vile vile anaweza akaja akanunua, akaleta pesa ndogo akanunua, labda akanunua chips, akanunua vitu vingine, inakubalika. Lakini yale mauziano makubwa, nataka kuuza shamba, nyumba, chombo, vitu vikubwa, lazima yule anayeuza au kununua awe na ustahiki wa matumizi, kwa maana asije akawa mgonjwa wa akili wala asije akawa ni mtoto mdogo ambaye hajui jambo, na wala asije akawa yani asiwe mmoja katika wawili hao. Na sharti jingine la mauziano ambalo lazima lipatikane ili mauziano yasihi ni kwamba yule anayeuza kile kitu awe ni mmiliki wa kile kitu. Yani mtu asije akauza kitu ambacho si chake. Asije akatokea mtu akaja akauza shamba ya baba yake ilhali baba yake hajui wala hajaridhia, akauza wakati yeye hajarithi bado, ile ni mali ya baba yake, hajafa, yuko hai. Mauziano haya yatakuwa ni batil. Na tukisema mauziano ni batil, manake yanatakikana kila mtu arejeshewe chake. Mauziano yasiposihi kisheria, manake kila mtu arejeshewe chake, thamani irejeshwe na bidhaa irejeshwe kwa mwenyewe.
Kwa hiyo moja katika masharti ya mauziano ni kwamba yule anayeuza kile kitu katika sheria ya Uislamu lazima awe yeye ndo mmiliki au kawakilishwa na mmiliki auze kile kitu. Kwa maana unaweza ukawekwa wewe ukawa umeajiriwa wewe ndo uuze gari au uuze nyumba au uuze, kwa maana umewakilishwa ufanye ile biashara, yani uuze wewe kwa vile alivyotaka yule mwenyewe. Kwa hiyo ndi sharti nyingine. Lakini sharti nyingine ya kusihi kwa mauziano ni kwamba katika yale mauziano lazima kile kinachouzwa kiwe kina manufaa. Kiwe kina manufaa. Na tukisema kiwe kina manufaa, manake hapa haikubaliki biashara ya kuuziana ulevi, haikubaliki, au sigara ambayo sigara ukaitazama haina manufaa, ina hasara tupu, au bangi, vitu kama hivyo, au nyama ya nguruwe na vitu kama hivyo, haikubaliki kuuziana mauziano hayo, kwa sababu hayo mauziano hayana manufaa. Kile kinachouzwa kiwe ni kile ambacho halali na manufaa yake ni makubwa kuliko madhara yake. Kwa hiyo kinachouzwa ni katika masharti ya mauziano, kile kinachouzwa kiwe kinaleta manufaa. Na ndio maana hata katika biashara ya mbwa, kununua mtu mbwa haikubaliki. Mtume amekataza mauziano ya mbwa, isipokuwa katika hali za dharura. Mfano, ikiwa unamhitaji mbwa katika akuwekee ulinzi, ambalo katika Uislamu inakubalika kufuga mbwa kwa ulinzi au uwindaji. Na mfano unamhitaji mbwa, una shamba lako kubwa ambalo kila wakati wanaingia wizi, wanaharibu shamba, wanavuruga, nyakati za usiku. Kwa hiyo ukataka kumweka mbwa kwa ajili ya ulinzi, lakini mbwa akakushinda kumpata mbwa kwa bure, isipokuwa ukampata mbwa kwa mtu ambaye anauza thamani, na ukawa wewe katika hali hiyo ni lazima umpate yule mbwa, kuna udharura, kuna hali ya ulazima umpate yule mbwa, basi katika hali ya dharura unaweza ukatoa thamani na atakuwa mbwa huyo ana manufaa. Kwa hiyo katika sharti ya mauziano, kile kinachouzwa kisiwe ni kitu cha haramu na wala kisiwe kitu ambacho hakina manufaa. Na sharti nyingine katika masharti ya kuuziana ni kwamba kile kinachouzwa kiwe ni kitu ambacho kinakabidhika. Yaani tukisema kinakabidhika, huwezi mtu ukamuuzia ndege ambao wanaruka angani ukamwambia ndege wale pale na kuuzia, huwezi. Au ukamuuzia samaki ukamwambia nduaro yule na kuuzia, au mkizi yule na kuuzia, yuko kwenye bahari kule, yuko kwenye maji, hujamvua. Huwezi. Yaani kile ambacho unakiuza kinauzwa, basi kiwe ni kile ambacho tayari kinaweza kukabidhika. Yaani unaweza ukakisalimisha kwa yule mwenyewe na akakichukua. Kwa hiyo hata kama zile mali zitakuwa ni zile akari ambazo hazihamishiki, mfano mali, nyumba, ardhi na vitu kama hivyo, lakini zitakuwa zinakabidhika. Kwa hiyo lazima katika mauziano muuziane kitu ambacho kinakabidhika tayari, yule mmiliki kesha kimiliki na anaweza kukikabidhi kwa yule ambaye anakinunua, sio kile ambacho bado hujaweza kukimiliki. Na kadhalika, miongoni mwa masharti ya kuuziana, kile kinachonunuliwa yule mnunuzi akijue kile anachokinunua. Yani akijue kwanza thamani yake, aijue, kwa maana usije ukamwambia hichi nitakuuzia kwa thamani hizo hizo 500,000, 7, 8, 10 mpaka laki 7, 8, 9, umo milioni 1. Yani lazima umwekee kwamba tutauziana kwa bei fulani, mkubaliane kwanza, alijue hilo mpaka anafanyika mauziano, alijue hilo yule mnunuzi. Na jingine ni kwamba kijulikane kile kinachouzwa, isije ikawa mtu anauza kitu kwa sifa. Maanake anauza, tunasema kuuziwa ng'ombe kwa mlio. Unauziwa, unaambiwa mimi nauza bwana kiwanja changu, au nauza nyumba yangu iko vizuri, maeneo mazuri na kila kitu kumbe ukenda ukatoa bei kila kitu ukatoa, mkamaliza mauziano, mtu akaondoka akasafiri, unakwenda kwenye nyumba yenyewe haina chochote, hata madirisha haina chochote. Sasa itakuwa umeuziwa ng'ombe kwa mlio. Sasa kuuziana ng'ombe kwa mlio haikubaliki, isipokuwa huko mbeleni tutakuja kueleza masala ya bai'u salam, tutakuja kueleza kwa upana, lakini kwa ufupi ni kwamba haya ndo masharti ya mauziano ambayo pia ni muhimu kuyaeleza. Na nadhani kwa mukhtasari huu tutakuwa tumepata picha kwa ufupi ni nini mauziano na kitu gani kinatakikana awali katika mauziano na vipi inatakikana watu wa taratibu za mauziano zinakuwa. Insha Allahu Taala katika kipindi kinachofuata tutakuja kueleza yale mauziano ambayo ni batil, mauziano ambayo albayu ambazo manuhiya anha, Yale mauziano ambayo yamekatazwa, mauziano ambayo hayakubaliki, tutakuja kueleza ni mauziano yepi au biashara ipi ambayo haikubaliki na ni haramu katika Uislamu, na atakayefanya atakuwa ameingia katika madhambi. Insha Allahu taala tunamwomba Allah tuwafikishe katika kuyatekeleza yaliyo mema na kuepuka yaliyokuwa mabaya, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.